Nafikiri labda ni kwa sababu ya ule uwezo wake kuondoka katika mwili wake, sababu ule uwezo wa ajabu ulimfanya mpaka macho yamekuwa ya blue. Baada ya kuondoka ule uwezo, David amekuwa ni muoga na wakimbia wale maafande. David anafanikiwa kuweza kuingia katika nyumba yao, lakini nyumba pia ina CCTV camera nje na hata ndani. Kuna gari na tunaona kuna gari imeshafika hapo nje na nafikiri inamfuata David. Na akiwa anafanya upekuzi wake wa kuchukua vitu ambavyo ameambiwa na mjomba, ile hali inarudia tena, inarejea tena katika kichwa cha David. Jambo hili linavyomkuta huwa linamtoa katika hali ambayo ya kawaida, anakuwa katika hali nyingine sio nzuri. Bahati nzuri aliweza kupata zile dawa ambazo zinamfanya kidogo ajisikie kuna uafadhali. Anafikiria kuzipiga, lakini kabla hajapiga kuna alarm kwamba kuna ugeni umeshaingia. Akijipiga lazima alale. Hapa cha muhimu ni kwamba abebe tu hizi dawa asepe nazo. Kwa sasa hivi inavyoonekana kwamba hayuko katika hali mbaya sana. Alibeba vitu vyote muhimu, hususan passport, na pia kulikuwa kuna recordings, akarecord, akachukua na dawa nazo zote anazitia humo. Amebeba na ile recording ile kusepa tu. Bwana, kuna mnyama mmoja wa ajabu sana, tena ni wa hatari, si mtu wa mchezo mchezo. Huyu mnyama anatoa kisu, anamweka chini ya ulinzi David. Mwanangu, huyu mnyama anatisha, hatari, achana naye. Woo! David nadhani kwamba ule uwezo wake haujarudi tena katika kichwa chake, na ndio maana yuko hivi. Amejikuta ni mtu ambaye anahofia, anamkimbia huyu muuaji ambaye amebeba silaha za aina zote, mapanga, bunduki. Amechomoa panga, anamkata David. David amezuia, panga linamkata David. Anasema hapana, usiniue, usiniue. Mara yule kiumbe anamuona kupitia kioo. Hii hali jinsi inavyomtokea, sio kwamba anapenda labda kuingia katika hiyo hali, bali inakuja yenyewe automatic. Cheki sasa anachokifanya.